Kullu qawlin wa atani falmar'u tukrimuhu idha lam yalhani wa idha talabta min alulumi ajallaha fa ajalluha nafa'a muqimul alusuni. Na wapenzi wa chaneli yetu Bin Libya TV, twaendelea tena kukumbushana katika yale ambayo kwamba mnayoyatambua katika upande wa nasaha. Naam, kwa kuwa tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, inshallah Bin Libya itakuwa inaambatana kabisa na mwezi mtukufu wa Ramadhani kurusha zile darasa zetu za nyuma ya tafsiri ya Qur'ani. Tarusha katika zile sehemu ambazo tunazozirusha katika sehemu husika, kila mmoja apate kupata manufaa katika na manufaa ambayo mnayoyatambua. Lengo ni kutaka radhi za Allah. Lengo ni kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na zile darasa zetu za wiki kwamba tutaondosha ar-risala usubuia kwa kipindi cha Ramadhani, tutakuwa tunaitafsiri Qur'ani inshallah kwa mujibu Allah atakavyotuwezesha. Tutaitafsiri Qur'ani kwa zile vipindi vyetu vya wiki. Kwa hiyo sasa itakuwa tunaitafsiri Qur'ani Mwenyezi Mungu anavyotuwezesha, na yule mwenye kuitaka zaidi basi afuatilie katika zile sehemu ambazo tunazozirusha. Leo katika ujumbe wetu wa wiki kwamba tutasimama na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inaambatana huo mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba mwezi wa manufaa. Kwa hiyo qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, khairun nasi, mbola wa watu, anfa'ahum linnasi, ni yule ambaye anayewanufaisha mnufaishaji wao zaidi kwa watu. Maana anayewanufaisha watu huyo ni mbola wa watu. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani watu tuitumie fursa. Allah amekupa elimu, somesha kwa ajili ya Allah, wape watu madarasa. Allah amekupa mali, basi toa sana mali yako, kwa ndio kipindi chenyewe cha kutoa hichi. Na Allah amekupa fikira, basi ni fikira zako watu wanufaike kutokana na fikira zako. Maana afdalun nasi huwa aktharuhum nafa'an liibadillahi, ay man yanfa'u an-nasa akthara min ghairihi. Kwa hiyo khairun nasi anfa'uhum linnas. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani unakuja tuwanufaishe watu kwa namna Mungu alivyotujalia. Kullu qawlin wa atani falmar'u tukrimuhu.